Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yangu ya Ibunji TV. Asubuhi ya muda huu nimetembelea mto fulani. Nimekuja kwa madhumuni ya kuwaletea update na faida za mito kwa viumbe hasa binadamu, wanyama, wadudu na hata mimea pia. Tukiingia kwenye faida za mito, kwanza kiujumla mito pia ni chanzo cha maji, mito pia ni chanzo cha mimea kustawi, lakini pia mito pia inaleta pia baraka na heri kwa wadudu na majani. Lakini leo nimeona nilete faida nyingine juu ya kutoa nuksi, balaa na mikosi kupitia maji ya mto. Kadri maji haya yanavyotembea, vivyo hivyo na nuksi katika mwili wako zitaondoka. Kwa hiyo inabidi ufanyeje? Inabidi uje asubuhi kwenye mto. Ukisha kuja kwenye mto wa namna hii, njoo oga ukiwa una marashi yako ya rozi. Ukisha oga, baada ya kuoga jipake marashi yako ya rozi, na unavooga pia nuia kwamba kadri maji haya yanavyoondoka na yanavyotembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, vivyo hivyo na nuksi zikapate kuondoka katika mwili wangu, zikaondoke zikaende mbali nami. Ila onyo, siseme kwamba ziondoke zikamkute mtu mwingine, sema kwamba ziondoke zikitoka kwangu zisiende kumkumba au zisiende kumkuta mtu mwingine yeyote, kwa sababu ukisema zikamkute mtu mwingine, usiombee zikaenda zikamkuta, kwa sababu aliyekupa nuksi akijua kwamba umeziondoa, kazi unayo. Kwa hiyo sema mimi fulani bini fulani naondoa nuksi katika mwili wangu zikaende mbali, na zikitoka hapa zisimkumbe kiumbe yeyote yule. Kwa hiyo hivyo maji ya mito yanatusaidia kuondoa kila aina ya nuksi, yanasaidia kuondoa